God is good and all the time, kwa sababu rafiki yetu mwingine amefika, Fabian. Wapi makofi ya Fabian? Fabian oye! Fabian, hata usiketi, njoo usalamie Wakamba na useme jambo moja. Sisi tumemaliza mkutano.
Thank you. Kibwezi hoye! Kibwezi hoye! Mwai ni museo na mavinda on there. Thank you very much for our friends, Faruku, Speaker, na all protocol observed. Baito andu ma Kibwezi mwiyaseo na kweweta wa Fabian Chule Muli, MP wa Kangundo, munana wa Mutuse. Na mwete agethi bingi muno pyu kuma Kangundo, ni mwisi Kangundo. Ngalikwea. Wona muna wabika ba Mutuse maana. Tiwo? Mumathe Mutuse chao. Mutuse is our friend na thank you very much. Nundu wa tunenga Mutuse mbunge. Ila ingi mwatunengete ula jamaa ungi lakini mwatutumia muna ungi. Mwana oye kuo. Ni mukwati ya Mutuse? Ni mukwati ya Mutuse? Wacheni waambie watu wa Kibwezi, juzi iko jamaa moja alipewa chance ya kuwa deputy president. Akasumbua serikali, akasumbua parliament, akadanganya kila mtu. Akatukana Kalonzo, akatukana Raila, akatukana Uhuru, tukakimbiza yeye kama mwizi ya baiskeli. Huyu Mutuse alishukia shingo hivi. Wakati Mutuse alikamata shingo, tulisema hii inaenda. Kwa hivyo hii ni mwanaume ilikamata shingo. Hiyo mtu inatukana Kalonzo, inatukana Raila, inatukana Uhuru, ule ampatia kazi akampatia madharau. Saizi unajua amefanya nini? Ameenda kudanganya wananchi. Alitudanganya hapo bunge, tulikuwa tunamashangilia tunasema oh Riggy G, oh Riggy G, oh. Saizi anazurura huko akidanganya wananchi. Wananchi wa Kenya si wajinga. Riggy G atakimbizwa na wananchi kama mwizi ya kuku. Wacha mtaona. Huyu jamaa hii maongo anakuwaka nao, tumpatie time, wananchi watamsikiza. Ile kitu ingine nitamwambia, yeye alikuwa anasema Matiang'i alimfinya. Juzi nikashangaa yeye ndiye anaita Matiang'i amuite from US ampigie chai wapange vile watapora mali ya wananchi wakiingia kwa serikali. Na mimi nataka Riggy G aulize Matiang'i kwa nini alimfinya wakati alikuwa Tangatanga. Aulize Matiang'i, the only cabinet secretary ako na court orders zinafika 10 asikizi na anataka kuwa rais Kenya. Kichwa ngumu wa mtu apewe kazi na nani? Mtu asikii court order akiwa cabinet secretary na akipata kazi ya kuingia State House. Is the only man alipatia Miguna Miguna sumu akaenda kufufukia Dubai. Sasa mwanaume anapea wengine sumu na wakipewa State House. The same guy alikuwa cabinet secretary wa Idiria. Maana tunataka vijana wapewe passport. Tunataka vijana wapewe ID. Tunataka vijana wapewe birth certificate. Saa hizi iliachwa hivi tu, chenye najua alikula akashiba. Akaacha hivyo. Ukiangalia wakati Matiang'i alikuwa kwa Ministry ya Education, shida yetu wa Kenya ni system of education. Alichea akutetea CBC. Sasa watu wa Kibwezi mnaambiwa CBC, mara grade 6, mara grade 9, mnaelewa hiyo ni nini? Wazazi wanaambiwa you labor, you start giving more money. Unatupatia system yenye mwananchi haelewi. If you are really for the justice of the youth of this country, universities za Kenya, they are left in justice because our leadership ya huyo jamaa. Lakini naona rafiki yangu ameinuka, hataki tulime wangwana sana. Mimi nawapenda sana watu wa Kibwezi, shikilieni Mutuse kabisa, mshikilie Mutuse a support William Ruto, tuendelee kusupport serikali na tujenge nchi yetu isonge mbele. Thank you very much. Mungu awabariki, tunawapenda sana. We'll continue coming. Bye. Nimeambiwa hakuna airtime free hapa. Niko na 100,000 hapa.
Huyu Fabian anatosha atoshi?
Anapenda watu ya nyumbani. Sasa wacha nimuite.